Mara baada ya kushuhudia mchezo wa kirafiki wa kimataifa ambao uliweza kukutanisha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Misri hapo jana, tumeweza kuona kile ambacho Taifa Stars kimewakuta licha ya kupoteza mchezo huo, lakini Taifa Stars wameweza kuonesha kitu na wadau wengi wamekuwa wakizungumza. Mimi ni Karibu Mashaka, nipo hapa na mchambuzi wangu tuweze kuangazia kile ambacho kimetokea jana, lakini pia nikumbushe kwamba tutaangazia na safari ya Taifa Stars mara baada ya mchezo wa jana rasmi wamesafiri kuelekea huko nchini Ivory Coast kwa ajili ya michuano yenyewe ya AFCON itakayofanyika nchini huko Ivory Coast. Ungana nasi mwanzo hadi mwisho tuweze kufahamu zaidi na kuzungumza kinagaubaga kuhusiana na kile ambacho kimejitokeza katika mchezo wa kirafiki wa Taifa Stars dhidi ya Misri. Beni, nafikiri mambo yako vizuri na jana umeweza kushuhudia mchezo wa kirafiki Taifa Stars dhidi ya Misri. Nilisema hapo mwanzoni kwamba ni Mo Salah dhidi ya Mbwana Samatta, manahodha wa timu zote mbili. Tumeweza kushuhudia mchezo wa hapo jana, Stars akiruhusu magoli 2-0 ikiwa ni kipimo kuelekea michezo ya AFCON inayotarajia kutimua vumbi hapo baadaye tarehe 13. Hebu tutazame mchezo. Stars imepoteza, maanake kocha wa timu ya taifa Adel Amrouche alikuwa anaangalia wapi panavuja kuelekea mashindano hayo muhimu kwa Stars, namna timu ilivyocheza na mazingira yaliyoonekana kupoteza kwa magoli mawili kuna kumeaksi nini, lakini pia ni kitu gani ambacho pengine umekiona wewe binafsi katika mchezo wa jana kwenye upande wa Stars ambao pengine unaweza kusema wameimprove au walikikosa kitu fulani. Tuanzie hapo.
Ni mchezo ambao nadhani ulikuwa kama tulivyozungumza kabla ya mchezo kwamba ulikuwa ni mchezo ambao mwalimu anatazama sana nini? Ile first 11 yake ya kwanza kwamba mimi nitaanza na hawa kwa kila kulingana na mchezo, kwa sababu mchezo tu wa kwanza kabisa tunaanza na Morocco.
Naam.
Na ukitazama Morocco ni inatoka ukanda ambao anatoka Misri.
Okay.
Misri ambayo tumecheza nayo, Misri ambayo imecheza jana na Taifa Stars mchezo wa nini wa kirafiki. Maana yake kwamba mwalimu alichukua mazingira, yani alichukua imagination ya timu na kwenda kukutana naye akaipeleka kwenye timu ya mchezo wa kirafiki. Maana yake ni kwamba alikuwa anacheza mataifa ambayo scenario yao, yani ukanda ule wana scenario moja ya mpira kwamba kuna kujiangusha, moja kati ya technique ambayo anaitumia, alafu kuna ile set pieces, na tumeona ni kwamba wao ukitazama hata mpira goli la kwanza tunafungwa ni goli ambalo kutokana na setup moja tu, mpira wa kwanza wa pili mpira wakatumia long ball ya wakafanyaje, wakawa wameshafunga.
Naam. Okay. Naam. Ulianzia katikati ya kiwanja.
Na ni aina ya magoli ambayo yanafungwa sana na timu ambazo zinatoka ukanda wa kaskazini. Wao wana uwezo wa kufunga kila aina ya mchezo, yani kila staili wanavyocheza wao wanakufunga.
Naam.
Wana aina tatu za kucheza ambazo sio kuzizungumza kwamba kama hawatatumia possession game watatumia long ball game, au wakiona kama umeshawabana sana watatumia dead ball, ile mipira ambayo imekufa ndo watakuwa wanatumia sana kufanyaje, kuadhibu.
Okay. Naam.
Ni kitu ambacho kimefanyika jana.
Okay.
Goli la kwanza tumetazama ilikuwa ni setup ya mpira mrefu, watu wameenda kufunga. Lakini tukitazama hata bao la pili tulifanya makosa ya mkwaju wa penalti, makosa ambayo yalitugharimu yani kama Taifa Stars tukaruhusu bao.
Mkwaju wa penalty. Yeah.
Kwa hiyo lakini kiufundi vile ambavyo mwalimu alikuwa anavitaka yeye, hata yeye mwenyewe kwenye baada ya mechi kwenye press alizungumza kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao waliwapa majukumu ya kuyatekeleza na pengine
Na hakuridhishwa na namna alivyocheza, alisema hivyo.
si umeona hakuridhishwa. Maana yake ni kwamba tayari kumbe kile tulikuwa tunakizungumza kwa mwalimu atakwenda ukitazama kwenye mchezo wa leo, mchezo ambao ulikuwa ni mchezo wa jana, ndio kile ambacho kimekwenda kureflect ambacho mwalimu amefanyaje, amekizungumza kwamba kuna wachezaji ambao hawajaridhishwa na aina yao ya performance kwenye mchezo wa jana.
Okay.
Sasa ni kitu gani ambacho atakiwa akifanye? Pengine ameona mapungufu yao ni wapi, atakwenda kwenye uwanja wa mazoezi kuyafanyia marekebisho kabla ya mchezo.
Okay.
Na pengine labda anaona kama mchezaji anahitaji kuongezea vitu gani, hivyo vyote ataenda kukaa na mchezaji akae naye afanye azungumze kwamba wewe unatakiwa urekebishe hapa ama unatakiwa upunguze hapa ili uwe bora sana.
Naam. Naam.
Lakini timu kiujumla bado inakosa combination, yani timu kama timu na ya ule muunganiko wa timu kwamba inacheza vipi.
Inakosa ule muunganiko.
Watazame Misri ambao wao walivyokuwa wanacheza, yani ni kama watu wameshakaa mwezi mzima wako pamoja.
Okay. Wako pamoja.
Kumbe ni timu ambayo tu labda imekutana wiki mbili wiki tatu, sababu kikosi chao kimeitwa nadhani siku tatu nyuma huko kimeitwa kimeorodheshwa.
Naam.
Wamekutana pamoja.
Wameenda kufanya kitu ambacho ni kama timu ishaunganikana. Kwa hiyo na Misri mimi nasema ni moja kati ya timu ambazo zinaipigia chapuo sana kufanya vizuri kama sio kuchukua ubingwa.
Okay.
Kwa hiyo ni timu ambayo nadhani itakuja itasumbua kwenye michuano hii kulingana na aina ya squad ambayo wako nao, wachezaji ambao wako nao na aina ya project ambayo wako nayo. Kwa hiyo kwa sisi kama Taifa Stars ambao tunasema ndo tunajitafuta kwenye mashindano, lazima tuanze sasa tujue kwamba tunaenda kucheza na timu za aina gani, na mchezo wa jana umereflect kabisa image ya kila ambacho tunatakiwa sasa tukifanye kwenda kule. Na bahati nzuri bado tuna timu ambayo ina vijana wana energy kubwa, wanaweza kupambana. Kwa hiyo kilichopo ni kwamba bahati nzuri mwalimu kaona mapungufu yako wapi kwa mchezo mmoja.
Naam.
Nadhani akienda labda akipata mechi nyingine ya pili anaweza akafanyia marekebisho maeneo ambayo ameona kuna mapungufu ya haraka haraka na timu ikarejea ikawa bora kabla ya mashindano.
Naam, timu tu duru zinaeleza kwamba tayari imesafiri kuelekea nchini Ivory Coast kwa ajili ya maandalizi zaidi ya michuano ya AFCON.
Yeah.
Kwa mchezo ambao wameucheza mmoja wa kirafiki unatosha pengine kumuonesha mwalimu mapungufu ya kwapi Beni?
Na mchezo na Misri bado hautoshi kama mwalimu mwenyewe ameona kuna makosa mengi ambayo yamefanywa, sio tu wachezaji lakini vivyo timu kiujumla. Maana yake ni kwamba bado atahitaji kupata mechi nyingi sana, kama mechi 3 au 4 hapa katikati, basi 4 kulingana na interval ya muda anaweza apate wala hata mechi 2 au mechi 1. Sasa kuona kile ambacho amekiona kwenye mchezo wa kwanza wa kirafiki, kama atakwenda kama amekirekebisha kwenye uwanja wa mazoezi itakuwa imemsaidia sana.
Naam.
Kama bado anaona kuna muda mrefu wa kujiandaa, kwa sababu mchezo wa Taifa Stars wa kwanza anacheza tarehe 17 hivi. Yes, anacheza tarehe 17 dhidi ya Morocco.
Mbaya dhidi ya Morocco.
Maana yake hapo katikati kuna uwezekano wa kucheza hata mechi 2 au mechi 1 ya kirafiki, na akaona ili kugundua sasa shida ni nini na ni wapi ya watu yale yale au vipi.
Okay. Ya kuangalia je, hawa watu wataendelea kufanya makosa yale yale?
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nadhani hata benchi la ufundi na wanaomshauri Adel Amrouche wakifanya hicho kitu kwamba timu ya taifa imecheza mechi chache, lakini tunaona kwa haraka haraka, mimi kwa jicho la yani kimtazamo tunaona kwamba timu haijaunganika tofauti na wenzetu ambao tulikuwa tunacheza nao. Na hii ndio watu tunaizungumza kwamba taifa kama taifa lazima liwe na falsafa yake ya nini, ya aina inayocheza, kwamba kila mchezaji anayemgroom kutoka timu za vijana anakwenda timu ya taifa anakuwa anajua falsafa ya nchi, kwamba sisi mpira wetu labda ni total football, yani tunashambulia sana au tunacheza attacking game sana, kwa hiyo au tunacheza defensive sana au tunacheza offensive sana.
Okay. Yeah. Naam. Na ambayo ikiendelea hivyo itaendelea kutumiwa na generation zinazokuja nyuma.
Unaona?
Naam.
Sumeelewa. Kwa hiyo hicho kitu ndio kinawapa aweni sana mataifa ambayo yameendelea kisoka, yameshajipata kisoka, kwamba wao falsafa yao wanakuwa wanaijua kabisa.
Okay. Yameshajipata kisoka.
Kwa mfano ukienda Kongo, wao wanacheza sana mchezo wa ile wa nguvu sana, si umeona?
Naam.
Yaani ndio maana unaona hata maumbile ya wachezaji wao ni makubwa, si umeona?
Wana maumbo very heavy.
Wana maumbo sana, yaani wako heavy sana, si umeona? Ni mara chache sana kukuta mchezaji wa Kongo hana umbo kubwa alafu hatumii nguvu. Yaani mara chache sana, yaani mara chache sana, lakini asilimia kubwa unaona falsafa ya mpira wao ni kama unafanana.
Wachache sana.
Watazama hata wachezaji ambao wanatoka Kongo kuja kucheza kwenye ligi yetu hapa. Labda mtu ambaye hatumii nguvu kubwa kwa haraka haraka ni Max. Yaani kwa haraka haraka wachezaji kwa Kongo Max, lakini wengine wote watazame wakina Ruamba Ngoma wale akina Inonga nani wale wote wanatumia nguvu kwenye mpira wao.
Max Nzengeli. Okay.
Kwa hiyo ndio maana hata kwenye timu ya taifa wao wapati shida, wanamchabala wewe Cedric Bakambu njoo, wewe Mayele njoo, wewe sijui Jani Bemba nani njoo kwenye timu ya taifa, kwa sababu falsafa wanakuwa wanaijua. Japokuwa na wenyewe hapa katikati kidogo kuna kizazi kilipita ambacho kilikuwa bora, lakini falsafa ya mpira wao unajulikana. Watazame Misri, wamekaa kwenye kambi nadhani sio wiki, yani si wiki haiwezi ikapita, lakini tazama jana alivyokuwa anacheza ni kama ni timu ambayo imeshakaa mwezi mzima. Kwa nini?
Okay.
Kwa sababu wanajua falsafa na kitu ambacho wanakwenda kukiapply kwenye nini? Kwenye mchezo. Watazama hata Senegal.
Naam.
Senegal wenyewe ndio wako vile vile. Yaani kuna falsafa ambayo walikuwa wanaijenga.
Wameshajitengenezea utamaduni wa kifalsafa.
Wameshaitengeneza falsafa yao bana, sisi mpira wetu tunacheza mpira wa mbio sana. Senegal ni moja kati ya timu ambazo ukizitazama wanacheza mpira ambao ni offensive sana, yani wana attacking sana, wanacheza mpira ambao ni wa kuattack sana ukitazama mechi zao.
Okay. Naam, turejee kwenye mchezo wenyewe.
Yeah.
Namna Stars ilipoteza kama kawaida tunafahamu hivyo. Unajua kuna kwenye kupoteza huwa kuna mambo mawili. Umepoteza boli umelichezea kweli kweli, imetembea, lakini matokeo hayakuwa upande wako.
Umelichezea kweli kweli.
Au pengine umepoteza Ulistahili kupoteza pengine hata namna ulivyocheza bado hairidhishi. Hebu niambie tu, labda pengine nikuteue kama jaji wa muda wa dakika, namna Stars, mazingira ambayo Stars ilipoteza, watu wengi au jicho lako liliona kwamba yes tumepoteza lakini kuna kitu, au ni bado tumepoteza lakini bado pia hata mpira style ya uchezaji.
Mpira kila mtu kwa mchezo wa jana kila mtu alikuwa anacheza anavyojua. Ndio maana nakwambia kulikuwa na misorganization ya timu, kwamba kila mtu anataka aonyeshe kitu na sio timu inataka ionyeshe kitu.
Naam.
Sio, umeelewa vizuri? Yaani mtu anataka aonyeshe kitu na sio timu ionyeshe kitu. Ni tofauti na wenzetu na opponent ambao walikuwa wanacheza nao. Kwamba Misri wao walikuwa wanacheza timu ionyeshe kitu.
Misri
Lakini ukitazama sisi yaani ukichambua unaona kwamba kila mchezaji alikuwa anacheza kuonyesha kitu kwa mwalimu.
Alicho nacho, Sio kitimu.
Ya, sio timu ionyeshe kitu. Sasa kazi moja, nadhani kazi moja alionayo Adel Amrouche ni timu kuonyesha kitu. Yaani hicho ndio tunaleta. Ndio maana nasema kuna baadhi ya wachezaji hakuridhishwa na performance yao. Ni kweli lazima asiridhishwe na performance yao kulingana na nini? Kulingana na aina ambavyo walicheza. Na kazi kubwa ambayo yuko nayo mazoezini, hata kama akishaenda, hata kama akifika Ivory Coast, cha kwanza ni kuitengeneza timu, sio kumtengeneza mchezaji. Kama akisema ataenda kumtengeneza mchezaji kwa namna anavyosema yeye, bado kutakuwa na kazi mbili, kutengeneza timu, kutengeneza na mchezaji.
Na mchezaji
Sasa kwa aina uwiano uliopo wa muda na aina ya na mashindano yenyewe ni vitu viwili tofauti, haviendani.
haviendani.
Kwa hiyo kikubwa ambacho kipo ni wachezaji wenyewe. Kwanza ni kutafuta watu wa saikolojia kwamba wewe sasa hivi watakiwa ucheze kuisaidia timu.
Kwani inawezekana mpaka sasa hivi timu ya taifa kukosa mtaalamu wa saikolojia?
Sasa watu wa saikolojia wapo na ikiwezekana watapatikana. Na saikolojia, kuna saikolojia ya kiufundi ambayo mwalimu anakuwa anaijenga kwa mchezaji. Pengine labda asitafute mtu wa saikolojia, lakini individually kutakuwa na ile conversation between coach and player kwamba bana, wewe unacheza, una kipaji.
Okay.
Sasa kwa mujibu wa mpira ambao unavyochezwa tunataka matokeo. Wewe inabidi ucheze kuisaidia timu, sio ucheze yani wewe mwenyewe kuonekana kwamba mimi una kitu nataka unipe.
Okay. Naam.
Kama ikichezwa kuisaidia timu ni kwa timu itapata matokeo. Kama wakicheza kuisaidia timu itapata matokeo.
Naam.
Narudia, kama wakicheza kuisaidia timu wachezaji Taifa Stars itapata matokeo.
Timu itapata matokeo.
Kama wakicheza wao kama wao kwamba waoneshe kitu, bado timu itakuwa ni changamoto sana kwenye nini? Kwenye ya wanacheza hamna muunganiko.
Ndio matokeo yake tunasema kwamba wanacheza hakuna muunganiko unaoonekana.
Ndio maana utasikia kuna wadau wengi wanazungumza kwamba Taifa Stars wamecheza vizuri. Sasa wamecheza individually au in team, team in technical, kwamba wamecheza team in technical au wamecheza team individually, kwamba mchezaji mmoja mmoja anacheza, lakini
Kuna okay. Naam, na kuna bwana, kuna winga ambaye alikuwa anacheza winga namba 11 alizungumzwa sana, anaitwa Tali Nararakia.
yeah.
Alivyoingia ni kama kulikuwa na uhai eneo lile la kushoto, alisumbua sana mabeki wa
Uhai sana. Tuangalie outcome. Outcome ya kile ni nini? Yaani outcome ya fundi aliyoonyesha ulikuwa ni nini? Alafu angalia outcome ya ufundi aliofanya Mahmoud Trezeguet ambaye alifunga goli la kwanza.
Okay.
Au chukue maamuzi aliyochukua Mo Salah kuipatia timu matokeo.
Okay.
Walikuwa wanaondoka timu kama timu, lakini ukimchukua mchezaji anataka kufanya vizuri ni kwamba yeye alikuwa anaenda anaiacha timu. Ndio maana ulikuwa unaona sasa kama kuna unakuja hivi, lakini anapopokonywa mpira, angalia mpira wetu unafika maeneo gani.
Okay. Okay.
Angalia mpira wa Taifa Stars baada ya kupokonywa mpira unafika wakati maeneo gani na kwa wakati gani. Mtu unapokonywa mpira unapigwa pasi moja, inapigwa mbele.
Kwa hiyo tukubaliane kwamba ni dhahiri shahiri mwalimu bado hajapata kikosi cha kwanza.
Maana yake ni kwamba ya mwalimu bado hajapata first 11 ya kwanza bado, kwa sababu timu ndo almost imecheza mchezo wake wa kirafiki ambao ni complete. Umeona, ambao umeunganika, tukiacha ule mchezo wa Kilimanjaro ambao una vinasaba na AFCON ya umeona.
Ambao una vinasaba na kundi letu na baadhi ya timu ambazo tulizokuwa.
Sasa ule mchezo wa jana una vinasaba na AFCON.
Okay.
Hizi nyingine ziko labda za kusherehesha vitu kama hivi, lakini mchezo ambao una vinasaba na mashindano ambayo yanaikabili Taifa Stars ni mchezo wa jana dhidi ya Misri. Hapa ndo sasa tutaona mwalimu labda akipata mechi nyingine ya kirafiki atakuja na squad gani mpya ambayo atakwenda sasa kuaminisha Watanzania ambao wanafuatilia kwamba hii sasa walau kuna asilimia au 70 au 80 ya kufanyaje Kuonekana kwamba inaweza ikatumika kwenye AFCON.
Okay.
Kwa hiyo hicho kitu nadhani akishakipata mwalimu atakuwa na la kuzungumza na atasema makosa mengi yameshindwa kufanyaje kufanyika, kwa sababu ameshaona sasa walau first 11 yangu ya kwanza kabisa mashindano akisema labda yasogezwe nyuma hayo yaanze muda huu, atakuwa atawachukua watu hawa, atakuwa ameipata kwenye mchezo wa kirafiki wa pili ambao pengine akiupata.
Naam, hayo ni machache miongoni mwa mengi yaliyojiri katika mchezo wa jana uliokutanisha Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Misri uliomalizika kwa Stars kuweza kukubali kichapo cha magoli 2-0. Sasa Stars mbioni muda wowote nafikiri tutasikia wapo nchini Ivory Coast. Tumekuwa tukizungumza, tumezungumza mawili matatu na mchambuzi wangu hapa ndani. Tumeangazia mambo ambayo mwalimu pengine anahitaji kuyarekebisha zaidi ili kuweza kuimarisha kikosi cha timu ya taifa ya Taifa Stars kuweza kufanya vizuri kunako michuano ya AFCON inayotarajia kupiga vumbi Januari 13 mwaka huu. Mimi ni Karebo Mashaka, nyuma ya kamera amehusika Goodluck Kimwete. Nikukumbushe, endelea kusubscribe na kutazama video zetu, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo na za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni.